Na ili kufanikiwa kwenye maisha, tukasema jambo la kwanza ni malengo. Weka malengo, weka malengo. Na wengi wetu tayari tumeshaweka malengo. Na unapoweka malengo siku zote usiweke malengo mengi sana. Weka malengo machache ya maana, malengo ya maana, malengo ya maana machache, malengo ya muhimu ambayo utayatekeleza, na ukiyatekeleza itakuwa ni hatua kwako ya mafanikio. Weka mipango, weka malengo. Kuweka malengo kunawezesha kukamilisha maono. Unapoainisha malengo yako inakusaidia, inakuwezesha wewe kufikia maono, kukamilisha maono. Inakuwezesha kufikia maono yako kwa ukamilifu. Maono yako yaainishwe, yaandikwe, ikibidi uyajue kichwani, utembee nayo, sio tu mpaka ukasome karatasi ya malengo, utembee nayo kichwani, tembee nayo kichwani. Kwa nini tunaweka mipango? Kwa nini tunaweka malengo? Mungu mwenyewe ana mipango na huwa anatenda kazi kulingana na mipango yake, huwa hatendi nje ya mipango. Kwa hiyo na sisi lazima tuweke malengo, na sisi lazima tuweke mipango, na tutende ndani ya mipango, tutende ndani ya malengo, tusitende nje ya malengo, tusifanye nje ya malengo, tusiishi nje ya malengo. Na tukasema unaweka mipango, unapoweka malengo, panga kwa msaada wa Mungu, panga kwa msaada wa Mungu. Jambo la pili tukasema ya kwamba malengo yanahitaji kuombewa, yanahitaji kuombewa. Tabiri kwa imani, tabiri kwa imani kuhusiana na malengo yako. Ndio maana nimesema si vizuri yawe tu kwenye karatasi, ni vizuri pia uyameze, uyashibe, uyakalili. Zile hamu za moyo wako sio ziwe mpaka zimeandikwa ukasome, ziweko moyoni, ziweko kichwani. Saa zote utabiri juu ya malengo hayo, utamkie mema malengo hayo, utamkie mema mipango hiyo, uombee mipango hiyo kila wakati, ombea mipango hiyo kila dakika, ombea mipango hiyo. Tumeiweka mipango yetu na malengo yetu, karatasi zetu za malengo tumeziweka madhabahuni kwa siku 7, na siku 7 zote nilikuwa naomba kwa maombi ya kufunga nikiziombea. Pamoja na maombi hayo, tutaendelea kuombea, utaendelea kuombea, nitaendelea kuombea, tuendelee kuombea. Amina, haleluya. Nikasema malengo, mipango ni kama mayai. Mayai yanahitaji kuatamiwa. Yasipoatamiwa hayawezi kutotolewa, kutotoleshwa. Sharti yaatamiwe, yapate joto, yaatamiwe. La sivyo kuwepo na mashine maalum ya kutotolea, yawekwe mle kwenye ile mashine ya kutotolea. Kwa hiyo malengo nayo ni kama mayai, lazima yawekwe mahali ambapo yatapata joto ambalo linawezesha malengo hayo kutotoleka, kuwa hai, kuwa kamili. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Jambo la tatu tukasema katika kuatamia malengo, katika kuatamia mipango, Mithali sura ya 29 mstari wa 18, Mfalme Sulemani anatushauri, anatuambia pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa maana ya kwamba ukiwa na maono, ukiwa na mipango, ukiwa na malengo, kuna vitu unapaswa kujizuia, kuna vitu unapaswa kuondoa, kuna vitu unapaswa kuvizuia, kuna vitu ambavyo usipoviondoa, usipovizuia, usipojizuia, mipango yako haitatimia, malengo yako hayatatimia. Kuna vitu itabidi ujikane, kuna vitu itabidi ujinyime, kuna vitu itabidi uviepuke, kuna vitu itabidi uviondoe, kuna vitu itabidi uviache. Kwa nini unaviacha? Kwa sababu Una malengo 1, 2, 3, 4. Haya malengo hayahitaji hivi vitu. Haya malengo hayahitaji hizi tabia. Haya malengo hayahitaji haya maisha. Haya malengo hayahitaji hizi starehe. Haya malengo hayahitaji marafiki wa aina hii. Haya malengo hayahitaji tabia za jinsi hii. Tabia za jinsi hii zitazuia malengo kufanya nini? Kutimia. Tukasema mfano mzuri ni kuku anayelalia mayai. Kuna vitu anajizuia, hata kama ni kuku wa kienyeji wanaozunguka wenyewe wakijitafutia, wanazurura mchana kutwa, hawarudi kwenye banda mpaka jioni, lakini kwa sababu analalia mayai hataendelea kuzurura, atarudi jioni. Yeye ana kazi maalum, atarudi, ana mpango maalum, ana kazi ya kuatamia mayai. Kwa hiyo atarudi, atajizuia kuzurura hata kama amekosa chakula kwa wakati, hali ipasavyo, kwa sababu ni chakula cha kujitafutia pengine, kwa sababu ana kazi ya kulalia mayai, atarudi haraka kuendelea kulalia mayai yake ili aweze kuenguliwa. Sema amina. Sema amina. Katika Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 19, Mtume Paulo anasema hakuyaasi maono ya Mungu. Hakuyaasi. Kuna maono alipewa na Mungu. Yale maono yanatakiwa yaingie kwenye mpango. Ule mpango ambao ni mpango wake, lakini ni mapenzi ya Mungu yeye kutimiza mpango huo. Hakuruhusu kuyaasi. Hakuruhusu kitu chochote kitakachofanya yeye ayaasi. Unaweza ukawa umepewa mission, unaweza ukawa umepewa assignment na Mungu, lakini kwa kutojizuia, kwa kutokuwa na kiasi, kwa kutokuwa na hekima, unaweza ukaondolewa kwenye mpango. Usikubali kuondolewa kwenye mpango na kitu chochote. Tumesikia mama alikuwa anatoa ushuhuda hapa. Changamoto za maisha zilimtoa kwenye mpango, ila bahati nzuri ameahidi mwaka huu hataondoka kwenye mpango hata iweje. Sifa kwa Yesu. Sema amina. Kwa hiyo unapokuwa na mpango, unapokuwa na mipango, unapokuwa na malengo, lazima uwe na roho ya kiasi. Sawa sawa na neno la Mtume Paulo katika Timotheo wa pili ile sura ya kwanza na mstari wa 7. Uwe na kiasi katika maeneo kadhaa ambayo maeneo hayo yanahitaji kiasi ili mipango itekelezeke. Kiasi hata kwenye kula na kunywa. Mipango ninao 1, 2, 3, 4, 5. Nikiendekeza kula na kunywa kama nilivyokula na kunywa mwaka jana, hii mipango haitatimia. Na kweli haitatimia. Unahitaji kiasi. Nilikuwa napenda starehe muda wote. Napenda kuwa online muda wote. Nitakuwa na kiasi mwaka huu. Sitakuwepo online muda wote. Hata nikiwepo online sijashika simu kwa masaa kadhaa. Kwa nini? Natakiwa kuwa na kiasi ili mipango fulani iweze kufanya nini? Kutimia. Kiasi. Kiasi hata kwenye kulala. Tutalala mwaka kesho 27. 26 nitapunguza masaa yangu ya nini? Ya kulala. Nahitaji masaa kadhaa ili kufikia kutimiza nini? Mpango. Unapunguza, unakuwa na kiasi. Kiasi. Kiasi kwenye kula. Tajinyima, tafunga. Mwaka 26 nitakuwa na mifungo mingi mno. Kwa nini mifungo mingi? Nahitaji kuwa na kiasi kwenye kula. Niwe na mifungo mingi ili nimuone Mungu akinifanikisha na kunitimilizishia nini? Mipango yangu na malengo yangu. Jambo la nne ambalo siku ya Ijumaa tuliishia kwenye hii namba 4, tulisema mipango, malengo yanahitaji kushirikisha wengine. Shirikisha mipango, shirikisha malengo, shirikisha maono. Tukaona kwenye kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 2, Nabii Habakuki aliambiwa na Mungu maono aliyopewa na Mungu ayaandike kwenye vibao, ayaweke wazi ili wengine wayasome maono hayo, ili wengine wayaelewe, wayasome kama maji mengi wapate kuelewa.
Shiba maono yake. Tukasema maono yanauzwa. Jitahidi kuuza maono, jitahidi kuuza mipango, jitahidi kuuza malengo. Mungu akuongoze watu sahihi utakaowauzia, utakaowashirikisha mipango yako. Huwezi kufanya peke yako kwenye hii dunia, hatuwezi kwenda peke yetu. Kwenye hii dunia lazima awepo utakaye kwenda naye. Kwenye hii dunia lazima awepo utakayeshirikiana naye kutimiza malengo. Una malengo ya kufanya biashara ya chakula, una malengo ya kufungua kampuni, una malengo ya kusajili NGO, una malengo ya kufanya mradi wa ufugaji wa ng'ombe wa kisasa. Mungu akubariki. Unamshirikisha nani? Lazima awepo mtu sahihi utakayemshirikisha nini? Malengo yako, mipango yako. Yawezekana ukamshirikisha mtu, tukasema akadharau, usikate tamaa. Akabeza, usikate tamaa. Unaweza ukamshirikisha mtu asichangie lolote, usikate tamaa. Mimi nimemshirikisha fulani, hajachangia lolote, hajasaidia chochote, usikate tamaa. Endelea kupeleka sokoni mipango, malengo yako. Usilaze ndani malengo, usiyalaze ndani. Ni sawasawa na ulilima nyanya, mwaka huu umevuna nyanya nyingi, vyumba vyote vya nyumba yako vimejaa nyanya, hata pakulala hapapo. Nyanya hizi zinatakiwa zipelekwe sokoni upesi. Zikiendelea kukaa ndani, hutapata faida, utapata hasara. Kwa nini unapata hasara na ulikuwa umevuna nyanya nyingi? Kwa sababu hukuzibeba kuzipeleka sokoni. Funga kwenye matenga yako, jitwike kichwani, ambapo pale kwenye duka anaweza akachangia mlango mmoja watu watatu wanaofanana, wanaweza wakakaa mlango mmoja na wakapiga hela na wakachangia kulipia kodi chumba, wakachangia kulipia umeme na maji, wako pamoja, ikawa nafuu kwao, wakafanya vizuri. Mbona amina imepungua? Umeona tatizo? Umeona tatizo hilo? Umeona shida hiyo? Amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni kupatana tu, ni kufanana tu. Mkifanana fanya wawili watatu, utaona mambo yanaenda zaidi. Jambo hilo lilikuwa la nne. Jambo la tano, anza utekelezaji, usiishie mipango tu, anza utekelezaji. Hata kama huna kikubwa, hata kama mtaji ni mdogo, anza na kile ulicho nacho. Anza na kidogo, anza na kidogo. Nakumbuka mwaka fulani tulifungua duka hapa la dawa, na nilianza mimi duka hapa nikiwa na kopo moja la Panadol. Sikutii moyo, ni ukweli. Nilianza na kopo moja la Panadol na sikuona aibu, sikuona aibu kuanza na kopo moja la Panadol. Sema amina. Mwambie jirani yako, wewe anza duka na mfuko wa pipi. Jambo la sita, usiogope changamoto. Kwenye jambo lolote lazima kuna changamoto zake. Hutafanya lolote duniani lisiwe na changamoto. Kuna watu wanaogopa changamoto. Kama unaogopa changamoto, bora uende ukapumzike mbinguni kuliko kukaa kwenye dunia hii ambayo wanaishi watu makamanda, watu ambao wako tayari kukabiliana na changamoto. Tena sio kukabiliana tu, kukabiliana kwa ushindi. Mwambie jirani yako uwe tayari. Si mwambie jirani bwana, mwambie jiandae. Pamoja na kujiandaa na mengine, jiandae kupambana na changamoto zinazofuatana, zinazoendana na mipango yako. Una mipango, Mungu akubariki kwa mipango mizuri. Una malengo, Mungu akubariki kwa malengo mazuri, lakini umejiandaaje na changamoto ambazo huwa wanazipitia wenye malengo ya aina yako, wenye huduma ya aina yako, wenye kazi za aina yako, wenye biashara ya aina yako? Umejiandaaje? Umejiandaaje kupambana na changamoto? Changamoto zitajitokeza.
Mwambie jirani yako tena kwa jicho kavu, changamoto zitajitokeza kwenye lolote lile unalofanya, kwenye lolote ulilopanga, changamoto zitajitokeza. Jiandae kuzishughulikia kwa ushindi. Jiandae, jipange kuwa utavuka. Na usikwepe changamoto, shughulikia changamoto. Wako watu wanakwepa changamoto. Usikwepe changamoto, shughulikia changamoto, shinda changamoto, kabili changamoto. Sema amina. Hata kama unalima. Saba, jambo lolote unalofanya hakikisha unaandika. Waswahili wana methali yao, wanasema mali bila daftari potea bila habari.
Potea bila habari.
Wale wa zamani tunasema huisha bila habari. Iwe upotea iwe huisha, ni Kiswahili kile kile. Haleluya. Hakikisha unaandika taarifa ya kazi, taarifa ya hatua zako, taarifa ya budget, mapato na matumizi, andika. Ili ukikaa chini kwenye hatua ya 8 kutathmini, uweze kutathmini. Hatua ya 8 ni kutathmini, hatua ya 7 ni kuandika, uandishi wa taarifa. Hatua ya 8 ni tathmini ya kuangalia mafanikio na hasara, kuangalia changamoto, kuangalia mlivyofanya. Sema amina. Hizi ndio hatua chache ambazo nilipenda nikushirikishe siku ya leo. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki.